Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na watoto wake Keno na Kenzo. Mange Kimambi bwana ameweza kuandika hapa bonge moja wa waraka mkubwa kwelikweli. Na hapa ni baada ya Keno na Kenzo kuwa ametoka London ambako walikwenda huko, walikuwa na ziara Europe na wakawa wameonana na dada yao ambaye ni Bhoke. Sasa Mange Kimambi hapa akawa anauliza kwamba mmemuonaje dada yenu na nini, wakawa wanamwambia kwamba da, yani anaongea kama wewe na nini. Mange akawa anawauliza kwamba mlimwambia kwamba anaongea kama mimi, wakasema ya, akasemaje? Wakasema kwamba akacheka tu na nini. Basi Mange Kimambi anafurahi kweli kweli. So nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Oh my God. Okay.
No, no, no.
Like, tell me all the things that she does, like exactly like me.
She rubs her hand with her thumbs.
Yeah, like me, like this.
Yeah, and she laughs exactly like you. She's like,
She laughs like me.
yeah. Yeah. She does that. Yeah, and then she, yeah, and then she does that.
Oh, she does that just. Ah!
I'm gonna crash.
Oh my God. Yeah. So what else does she do like me?
Yeah, her hair is also way different.
Okay.
Yeah.
Also, so she also doesn't drink like me.
Yeah.
Bhoke has long hair.
Oh. So, oh my God. So did you guys tell her that? Like, you sound exactly like mom.
Yeah.
Yeah.
Oh my God.
Oh, yeah, Mary's gonna get.
She's your twin. She's your twin.
She's my twin.
Yes.
So what did she say when you guys told her that?
She was laughing like you. Like she put her hand over her mouth and she was laughing.
Oh, she was putting her hand up her mouth and laughing?
Yeah.
Just like me?
Yeah.
Oh my God. That's crazy. Oh my God. Now I'm gonna cry because I miss her so much.
Yeah.
So what did she say when you guys told her that you sound exactly
Bhoke
Alafu Mange Kimambi akaja akasema kwamba so Kenzo na Keno wamerudi Marekani leo, ila wameingia kwenye gari tu, kwamba ile wameingia kwenye gari tu, story ya kwanza wananiambia Bhoke is just like you, wananiambia Bhoke ana mannerism kama zangu, yani mpaka ninavyofanyaga mikono nikiwa nafikiria jambo au nikiwa naongea, wanasema na Bhoke anafanya hivyo hivyo. Wanasema she sounds just like me, only difference ni Bhoke ana more of a British accent. Yani Kenzo na Keno hawaamini vitu Bhoke anafanya kama mimi. Wanasema ninavyocheka then naziba mdomo na Bhoke anafanya hivyo hivyo na anacheka kicheko kama changu. Yani Kenzo na Keno hawajaamini. Wakaniambia mam, Bhoke pia hanywi pombe kama wewe, yani yuko kama wewe. Kenzo na Keno wanakoma leo. Wanakoma leo kila sana wauliza kuhusu tu Bhoke. Akacheka kweli kweli. So hapo hicho ndo kitu ambacho Mange kaweza kukiandika. Yakaja akasema basi itapendeza na Bhoke wetu akisoma zaidi mambo ya app ili ujaja kurithi. Yakaja akasema kasoro kigugumizi tu. Bhoke anaongea kama cherehani, wewe unaongea kama kwa vituo vingi. Yakasema kwamba wanashangaa mbona Bhoke mweusi, wao ni weupe. Yakaja akasema kwamba dada Mange, who is Bhoke? Yakasema kwamba her first child. Kwa sababu kwamba ni mimi hunijui kwani? Yakasema kwamba wageni wa Insta from Facebook karibuni. Kwa sababu kwamba sasa akakosea wapi kuuliza si ujinga, kuuliza si ujinga. Kwa sababu kwamba mgeni kakaribishwa hakuna kosa. Kwa sababu kwamba ni mtoto wake wa kwanza ambaye ndo mtoto wa kike pekee kwa sasa. Yakaja sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba umemisi sana mwanao Mange Kimambi. Unaonekana kwamba umemisi sana mwanao Mange Kimambi, unaonekana sana. Huyu akaja akasema pia kwamba ila mama Bhoke, kwa sababu kwamba ila mama Bhoke yasa kwamba ila hadi raha jamani, waambie watoto wa Kiafrika wanafanana sana na wazazi wao kila kitu. Kwa sababu kwamba mother's love, I can see how much you miss her through your eyes.
Yakasema kwamba halafu mimi nakupenda sana wewe. Kwa sababu kwamba ila mama Bhoke sio mbea kama wewe. Kwa sababu kwamba so sweet jamani, first born kafanana na mama kasoro mbea. Sidhani kama Bhoke ni mbea na mbishi kama Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba basi Bhoke hatakuwa kwamba basi Bhoke atakuja kuwa dada wa taifa mwaka 2030 2050 no matter what. Kwa sababu kwamba dada Mange, your skin tone na hapo filter imekataa mwilini, iko usoni tu, ngozi safi. Utuwekee kwenye app basi. Unapaka nini? Hata tusipo afford tutakopa kwenye kikoba. Kwa sababu kwamba Kenzo mbea huyo, mbona Kenu haongei? Sasa kwamba amekufata mpaka kigugumizi au? Kwa sababu kwamba ndugu zangu, naombeni muendelee kunishika mkono ndugu zangu, kwani mama yangu bado anaumwa sana, sina baba, sina ndugu anayeweza kunishika mkono, naombeni mnisaidie kwani baba alifariki kwa saratani, dada yangu anaugua kisukari kwamba dada yangu akaugua kisukari iliyomfanya figo zake kufeli na kuanza kusafishwa damu, yani dialysis, ila akafariki. Mama naye tatizo la uvimbe la msumbua tumboni. Naombeni anayeweza kuja kumuona mama nitashukuru sana, lakini pia kwa yeyote anayeweza akanisaidia nipate pesa, nipate hata kazi tu niweze kumsaidia mama yangu, nitashukuru kwa chochote anayeweza kunitumia kwa namba Alexander 07 56 24 82 06. Jina ni Alexander. So huyu hapa naomba msaada kwa yoyote ambaye atakuwa na moyo wa huruma, basi unaweza ukamtumia chochote. Wanasema hata 500 ile ambayo unaiona ni ndogo kwake ni kubwa sana. Au akaja sasa kwamba naweka blue tick na 4K kwa sababu kwamba Mange Kimambi kama Mange, vijana wamekuwa jamani, Keno na Kenzo, Keno kawa mkubwa kwa sababu kwamba ndio wajue wewe ni yeye, kwa sababu kwamba hapana, ila Mange Kimambi ongezeka kidogo basi, mbona naona kama nguo imewekwa kwa siti. Akaja akasema kwamba kuna raha ise hapo kwenye pombe, naomba unitue. Akaja akasema pia kwamba dada Mange, hujatia neno sakata la diva. Shemeji Mange Kimambi, unamleta lini? Bhoke aje kutusalimia huko kanda maalum. Kwa sababu kwamba Gigi tayari kasha jamba jamba kwenye app wa hii ni chap. Kwa sababu kwamba this is the best feeling. Leo hamlali leo, issue ni Bhoke tu kwa raha zenu. Mange kipenzi, jamani Damange, inaonekana umemisi sana mwanao. Jamani, kwa nini usikutane naye tu? Akaja akasema kwamba ila yeye tu sio mbea kama wewe. Huyu akasema kwamba ila ni vimbea jamani, wanajua mpaka pombe. Kwamba vitoto ni vimbea kweli kweli, vinajua mpaka pombe. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hiyo furaha yako naielewa dada, mbona app yako Bongo haipatikani? Okay,